Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu, mahali popote ulipo, unaendelea kunifuatilia, unaendelea pia kunitazama. Leo tutaangalia kipengele chetu cha tatu katika somo letu hili ya kwamba umuhimu wa kuwa na imani au faida ya kuwa na imani. Watu wengi tunafundishwa sana kuhusu imani, lakini hatuambiwi faida ya kuwa na imani. Unapookoka unaambiwa kwamba faida ya kuokoka ni 1, 2, 3. Sasa tunapokuja kwenye swala la imani, asilimia ya walimu wengi hufundisha sana masuala ya imani, kuwa na imani, lakini hawawaambii watu kwamba unapokuwa na imani unakuwa na faida 1, 2, 3. Sasa nilikwambia tayari mimi nimekuandalia vipengele vitano au faida tano ambazo zitakusaidia wewe unapokuwa na imani, unakuwa unajua kwamba nikiwa na imani kumbe nina faida 1, 2, 3 ambazo nazipata kupitia imani. Somo linasema umuhimu wa kuwa na imani. Tulifundisha imani ni nini, tukaangalia mtiririko mzima wa imani na namna ya kuwa pia na imani. Lakini tukaja tukaangalia faida ya kwanza kwenye somo letu hili, umuhimu wa kuwa na imani. Faida ya kwanza tulisema unamwamini Mungu. Unapokuwa na imani lazima muamini Mungu hata kama upo kwenye changamoto gani, hata kama upo kwenye gumu gani. Yaani hata kama unajua kwamba hili kweli kwa akili za kibinadamu haliwezekani, lakini unakuwa na imani ya kwamba Mungu ana uwezo wa kulifanya. Tukaja tukaangalia kipengele cha pili kilichokuwa kinasema imani inakupa ushindi. Hata kama upo kwenye gumu gani, elewa tu kwamba wewe ni mshindi. Nilisema kwamba unapokuwa darasani kwa wanafunzi, kama upo darasani, najua darasani kuna wale ambao wanakuzidi akili sana kupita wewe. Kwa hiyo unapokuwa na imani, elewa tu ya kwamba imani yenyewe inahesabu ushindi. Imani huwa haiangalii kwamba kuna mtu ananizidi akili au kuna mtu ananizidi maarifa. Imani humpa mtu ujasiri wa kupiga hatua. Sasa leo tunaangalia kipengele chetu cha tatu kinachosema imani inakupa ulinzi. Kumbe tunapokuwa ndani ya imani tunakuwa tuna ulinzi. Hiki ni kipengele cha tatu kwenye somo letu, umuhimu wa kuwa na imani au faida ya kuwa na imani. Kumbe tunapokuwa na imani tupo ndani ya ulinzi, tupo kwenye ngome kuu ambapo sisi hatuwezi tukaguswa, ambapo sisi hatuwezi tukapata na tatizo lolote, ambapo sisi tunakuwa tunalindwa pasipo sisi wenyewe kujijua. Kwa hiyo imani inakuwa inakulinda. Maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza na ule mstari wake wa 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Tunaona kumbe tunalindwa na Mungu kwa njia ya imani. Kumbe tupo kwenye ulinzi. Imani yetu ndio inatufanya sisi leo tunalindwa. Usipokuwa na imani, wakati mwingine shetani anaweza akadondosha kitu kwako, au anaweza akatuma silaha nzito sana kwenye maisha yako. Kama hauna ulinzi, ambapo huo ulinzi unasababishwa na imani. Unapokuwa na imani, imani hiyo inakuwa ni ulinzi kwako, kwamba hata kama upo kwenye tatizo gani, hata kama upo kwenye jaribu gani, imani inakuwa inakupa ujasiri wa kupiga hatua. Imani inakuwa inakupa ulinzi, wewe hauwezi ukaguswa na kitu chochote. Natolea mfano mdogo sana. Natolea mfano mdogo. Kuna vijiji ambavyo vimeshindikana sana, ambavyo najua kabisa kwamba hapa nikipita hapa basi kuna namna ambapo labda niseme kwamba kuna kipindi labda uliwahi kupita sehemu fulani, ulipofika njiani eneo fulani ukaona mwili wako umesisimka. Unajua kwamba yale mazingira sio mazuri sana kivile, unauona kabisa kwamba mwili wako umesisimka. Unajua kwamba hapa sio mazingira mazuri. Sasa kweli unajikuta pale sio mazingira mazuri, ambapo wakati mwingine shetani angeweza kukukamatia pale. Lakini sasa kwa sababu ndani yako tayari una imani, kwanza hutapata hofu yeyote na utaendelea kusonga mbele kwa sababu unayo imani na upo ndani ya ulinzi mkali sana, ambapo yani shetani anaweza katuma kombora afu kombora lisikufikie kwako. Watu wengi sana wenye imani hutumiwa makombora mengi sana. We angalia watu ambao wamebeba imani kabisa, ile imani ambayo yani amekubali kufa na kupona. Huyo mtu Majaribu kwake ni mengi sana. Sasa elewa kwamba yule anatumiwa makombola mengi, lakini kinachomsaidia wakati mwingine kuvuka ni nini? Kinachomsaidia wakati mwingine kuvuka ni kwa sababu ya imani aliyonayo. Yaani pamoja na ziki, pamoja na changamoto zote, anaamini. Sasa anapokuwa anaamini, ile imani ndio inatengeneza ulinzi ndani yake. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana ile sura yake ya 10:28, maandiko yanasema, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapokea kamwe, hawatapotea kamwe. Yaani tunapewa ulinzi wa milele ambapo hatutapotea kamwe, uzima wa milele ambapo hatutapotea kamwe. Maandiko yanasema, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Naona kumbe ulinzi ni kama zizi ambalo sisi tumewekwa ndani. Maandiko yanasema kwamba tumewekwa kwenye mikono, maanake hakuna mtu atakayekuja kutupokonya sisi. Yaani imani tulionayo, hiyo ndo ulinzi wetu, ambayo ndo zizi ambalo tumezungushiwa ukuta, ambapo hakuna mtu atakayekuja kuvunja ukuta na kuingia kutupokonya sisi. Maanake tunalindwa na Mungu. Mungu ndo anayetulinda, ndo anayehakikisha kwamba sisi tupo salama. Imani yetu ndio inatubeba sisi. Kwa hiyo moja ya faida nyingine ambayo kwa mtu ambaye ameokoka, unapokuwa na imani, basi elewa ya kwamba wewe unakuwa upo kwenye ulinzi mkubwa sana. Asilimia ya watu wengi ambao bado hawajawa na imani, hawajawa na imani ile imani, ana imani ya kusuasua, imani ya wasiwasi. Imani zao mara nyingi sana wanapoenda safarini, anadiriki kutembea na Biblia. Na watu wengi pia huamini sana kwamba mtu anapolala analala na Biblia kichwani, akijua kwamba ile Biblia labda ndio itakuwa ulinzi. Biblia sio ulinzi. Kinachomlinda mtu ni imani. Yaani wewe kama hauna imani, hauna maandiko ndani yako, unalala na Biblia, shetani akitaka kukuburuza na kuburuza vizuri sana, kwa sababu pia na yeye maandiko anayajua, na shetani haogopi Biblia. Biblia shetani haiogopi. Anamwogopa mtu ambaye ana imani thabiti, anamwogopa mtu ambaye ameyashika maandiko. Hapo ndipo shetani anapopaogopa. Kwa sasa wewe ukienda ugenini ukalala na Biblia, unajua kwamba wachawi hawatakuangia, basi wewe unajidanganya. Uwezekano wa kuangia shetani upo vizuri tu na Biblia yako ukiwa nayo kichwani. Kinachohitajika uwe na imani, uyashike sana maandiko. Hicho huo ndo msaada wako. Kwa hiyo ili uweze kupiga hatua, basi inatakiwa uwe na imani. Na moja ya faida ambazo tunazipata kwenye imani, imani inatupa ulinzi. Kwa tunakuwa ndani ya ulinzi, ambao ulinzi kwetu sisi ni faida kubwa sana. Kwa maana wa Mungu, umuhimu wa kuwa na imani, umuhimu wake ni kwamba tunakuwa na ulinzi. Imani inakupa ulinzi. Faida mojawapo nyingine ya kuwa na imani, imani inakupa ulinzi. Kwa hiyo itafute sana imani, uwe ndani ya ulinzi ambapo wewe hautaguswa na kitu chochote, hautaguswa na adui yeyote, kwa sababu imani unayo na ulinzi unalindwa kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kwa hiyo ukiwa na imani, elewa upo kwenye ulinzi mkubwa sana, kwa sababu unalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Basi ndio tutaishia hapa. Mungu akitupa tena nafasi na neema, tutakuja tuangalie kipengele cha 4 pamoja na kipengele cha 5 ili tuweze kupata faida zote ambazo tunapokuwa na imani tunakuwa tumepata faida. Mungu akubariki sana. Mwalimu wako Benjamin Mahega. Asante.